Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuzuia na kudhibiti ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyombo vingine au wadau wengine wa usafirishaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Aidha, linaendelea kuimarisha na kufanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya barabara kuu, ikiwa ni lengo la kuzuia uhalifu na ajali zinazotokana na uzembe au sababu nyinginezo za kibinadamu. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya katika kuzuia na kudhibiti makosa ya barabarani pamoja na ajali za barabarani kwa kipindi cha kuanzia Januari 2023 hadi Juni 2023 limefanikiwa kuchukua hatua mbalimbali kwa madereva wa vyombo au kwa magari ambayo yanapita katika eneo letu, hususani magari haya ya abiria ambayo yanasafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kutoka hapa kwenda mikoa mingine, lakini pia ikiwemo magari na pikipiki za magurudumu matatu pamoja na pikipiki za matairi mawili almaarufu bodaboda. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho nimekitaja, niseme jumla ya madereva 7 wa mabasi ya abiria wameweza kukamatwa, ambayo ni New Force, Zanuni, Lungu Express, Super Rogers, Abud Bus Service na Kiera Express. Haya ni magari au mabasi ambayo yameweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kufungiwa leseni zao hawa madereva kwa kipindi cha miezi tofauti tofauti, kuanzia miezi 2 hadi miezi 6, na kwa wale ambao tuliona kwamba hawa wamefanya makosa yaliyokithiri na yako nje ya utaratibu, hawa wameweza kufikishwa mahakamani na kesi zao ziko katika hatua mbalimbali. Aidha, miongoni mwa makosa ya usalama barabarani ambayo yameripotiwa kufanywa na madereva hao ni pamoja na kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo wa kasi na kusababisha ajali ambazo zimepelekea vifo pamoja na ajali zilizopelekea majeruhi, lakini pia uharibifu wa magari pamoja na miundombinu ya barabara. Kama mnavyofahamu, miundombinu hii ambayo ni ya barabara imejengwa kwa fedha kubwa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sasa kwa uzembe wao wanaharibu haya mabarabara. Ndio maana tumeona tuweze kuwafikisha mahakamani ili iwe fundisho kwa hawa madereva wengine ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito sasa kwa madereva kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, na pamoja na kufuata sheria za usalama barabarani wanatakiwa sasa kuepuka uendeshaji usiozingatia taratibu, kanuni na sheria kwa ajili ya kuepusha ajali zinazoweza kutokea katika maeneo yetu. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na litaendelea kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo madereva wa magari pamoja na hizi bajaji au pikipiki ili waweze kufahamu sheria na uendeshaji mzuri katika maeneo ambayo wanafanyia kazi zao za kusafirisha abiria. Na mafunzo haya tunashirikiana na vyuo vya madereva ambavyo viko katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia chuo chetu cha VETA kinashiriki kwa kiwango kikubwa sana kutoa elimu, na lengo ni kuwakumbusha madereva kuhakikisha kwamba sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa na sheria ya usalama barabarani zinazingatiwa. Lakini pamoja na hayo, tunawataka sasa kutambua kwamba jukumu la kuzuia ajali ni la kwetu sote. Mbeya bila ajali inawezekana. Kwa hivyo tushirikiane.
ST Bongo, nyumbani kwanza.